Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako penda kabisa inakuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, mchezaji kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao amejiunga nao katika kipindi cha usajili cha dirisha dogo, ndipo Saido Ntibazonkiza akajiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Saido Ntibazonkiza akati anajiunga katika dirisha dogo alikuta tayari kocha Robertinho ameshaingia katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba Robertinho hakumhitaji Saido Ntibazonkiza, ila timu ndiyo ilimhitaji Saido Ntibazonkiza. Saido amekuwa mchezaji wa kwanza tofauti na kina Sawadogo na wengine wengine kuwahi kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho, kwa maanisha ya kwamba Saido Ntibazonkiza amekuwa mchezaji ambaye amefanya haraka, ni ule uharaka kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho. Pia kocha Robertinho, kama ushawahi kusikiliza moja interview zake ambazo alishawahi kuzifanya, alizungumzia kuhusiana na suala la Saido Ntibazonkiza ambaye kwa sasa katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa ni miongoni mwa wachezaji tishio sana, maana katika zile mechi zake mbili za mwanzo alifunga hat-trick na kuna mechi nyingine alipiga kama goli 4 hivi. Umeona, hilo ni shughuli la mtu mzima Saido Ntibazonkiza ambaye kwa sasa bwana amekuwa wa moto haswa akikutana na Clatous Chota Chama pale katika pichi, hususan pichi ya Mkapa Stadium, basi Saido anakuwa wa moto kweli kweli. Hivyo subscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambie tu asante sana na kwaheri.